All right, we apologize for that. Time now for some sports, and after close to 2-year hiatus, Fatuma Zarika is expected to defend her World Boxing Federation World Super Featherweight title in a 10-round duel on October the 27th, right here in the capital, Nairobi, when she comes face to face with decorated Tanzanian fighter Fatuma Omari in Parklands, right here in the capital. Now, in the male category, Kenyan boxer Albert Kimario will be pitted against Gray Chimkwapulo of Malawi in the 11th bout card.
Nimerudi tena na wacha tuseme ya kwamba Zarika wa yule WBC na Zarika mwenye amerudi hakuna watu tofauti, ni the same, isipokuwa zoezi ndio tofauti.
Zarika namfahamu na hata nilivyoambiwa natakiwa kucheza naye nikasema sawa, hakuna wasiwasi, namfahamu, ni bondia mzuri, namfahamu na ndio maana nimekubali kucheza naye.
We took time before deciding we are going to get involved with boxing. In the first or before the first series, we went around where the boxers were training and we sympathized with them. So it is a commitment that we have taken, and we are going to see more of these fights like every year and more often than it has been happening.
Wito wangu kwa serikali ni kusema tu vile nilisema, kwa sababu hata kama ni wewe, amekuwa champion wa dunia WBC, ambao sio mchezo. Kwa champion wa WBC kwa dunia sio rahisi, na sasa amekuwa champion wa WBF. Hawa wengine wanakuwa machampion wa Afrika peke yake, wanatambulika, wanapelekwa State House, wanapewa vitu, na yeye hajaitwa. Sio kwamba tunalia, hapana, lakini mwenye haki yake mpatie, kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa world champion. Je, wale wengine wanakuwa ma world champion, kwa nini wanaitwa na yeye asiitwe?
That bout